Amkeni Tanganyika. Mimi kila siku nawaambia hamunielewi nyie. Amkeni, muda ni sasa. Haya yaliyotokea haya leo bandari yalitokea Loliondo na Ngorongoro, tukaongea hapa, hatukutaka kuwa kitu kimoja, lakini bandari leo ni mmoja. Mungu atufanyia wepesi ya kutuleta kwenye sauti moja, Watanganyika na Watanzania wote tunalalamika. Watanganyika, mkeni, nakwambieni ukweli, haiwezekani leo sasa hivi nyinyi mlikuwa mnamsema mama na upiga mwingi, tuliwaambia msimsifie nyie huyu. Kumbukeni alisema ila Magufuli ni kitu kimoja, msisahau. Angalieni ubaya wanaofanya sasa. Leo Peter Madeleka yuko gerezani kwa sababu tu kauzungumzia mkataba huu DP World, na akasema yeye ndio mtu wa kwanza alisema Dubai haina uwezo wa kuingia mikataba ya nchi kwa nchi, wakati Dubai sio nchi. Na alisimamia hili. Leo kwenye kuta za magereza, akiwemo wakili Mambukuzi Maiwaiza huyo alisimamia akafungua kesi na akawa imara. Tulikuwa naye Temeke hapa juzi kwenye mkutano wa Briaga, akayasema yote. Mpumbavu mkabili na upumbavu wake. Leo kilichotokea umemwona Feleshi kamfungulia kesi ya kumpeleka kamati ya maadili, na hii Clubhouse huko Tanzania alizungumza Dr. Slaa kwa kamati hiyo ya maadili, kampeleka kwenye mawakili sita au wote wa serikali. Kile kile walichomfanyia halo yangu Fatuma Karume ndo atakachomfanyia Mawaiza huyu wakili Mambukuzi. Lakini Watanzania mimi nawaambia hivi, msikate tamaa. Hapa ndo tuamke, tusimame imara. Hapa wametubana kwenye vyombo vya habari, hatusikiki. Wametubana mahakamani, hakuna haki. Wakatubana bungeni, likawa bunge la CCM kupitisha mambo ya ovyo. Wakatubana jeshi la polisi, limebaki bwana CCM kukandamiza jeshi la TZ. Wametubana kila upande, wanaomiziba midomo. Maamuzi tutokokuja nayo, tushatambua nchi hii mihimili yote imebaki kuwa ni vya kwao. Tutakuja na maamuzi mengine, sio ya sheria tena. Tutakuja na maamuzi mabaya yatamaumiza kila mtu, na tusilaumiane. Dada Maria, unavyowaumiza watu, ukawaziba midomo, ukawazima mahakamani, kila sehemu ukawazuia, yatatokea mengine kama anavyotokea mataifa mengine. Mimi nawaahidi hicho. Ndugu zangu, msikate tamaa. Tumefikia sehemu nzuri sana, na ndio nyinyi mtambue. Mimi nawaomba ndugu zangu wa Tanganyika, hapa Maria Space tuko zaidi ya watu 1000 huko YouTube, Clubhouse. Amkeni, acheni vyama kwanza, hakikisheni mnasimama imara dhidi ya taifa lenu. CCM na kundi lake ni watu waovu. Mmeyasikia leo wanayoyafanya kina Ridhiwani, wanajenga mahoteli. Huyu Ridhiwani baadaye atakuwa rais, Ridhiwani Kikwete. Haiwezekani nchi hii kwa kila siku familia moja ndio wawe viongozi. Familia ya Ali Hassan Mwinyi leo marais bara na Zanzibar, watoto wao wote ni wabunge. Kikwete leo mwanaye ni waziri, mkewe ni mbunge, mwisho wa siku na huo atakuwa waziri. Kina Nape kaka yake wote hao wamechaguliwa kwa wakuu wa madasi sijui nani. Hivi kweli Watanganyika nyinyi mpaka leo hamjajua CCM ni tatizo kubwa? Wazanzibar tumeamka muda mrefu sie. Nyinyi nani kawalaza? Leo mnasikia yanatokea huko Loliondo. Mimi juzi nimeona klipu mtoto mdogo miaka 15, Masai mwenyewe, baba mtu sijui ndo Masai, kang'olewa meno kwa pakari, kapigwa kitako cha bunduki kwenye kichwa, ana mifugo kanyang'anywa. Watanganyika nyinyi mbona wingi wenu huu? Magufuli na Samia kafanya mabaya zaidi. Leo Samia akilipo mpango uko kimya. Samia anafanya mabaya haya, anafanya mpaka uchafu.
Juzi nimefanya research
Ndio,
kwenye jamii yetu hii, ikawa nauliza, natembea tembea baadhi ya sehemu, na mara nyingi ilikuwa nikakutana na Waislamu sio Wakristo. Kila Mtanganyika naidili naye ananiambia mkataba, wanamkataa Samia kwa sababu ni Muislamu na wanakataa hawa Waarabu kwa sababu ni Waislamu. Namwambia ndugu yangu, nakosea, mkataba usemi hivyo. Nadhani ungekuwa na mkataba mkausoma, kile kinachokataliwa na Watanzania wazalendo sio Uarabu, sio Uislamu. Na mkisubutu kusema hivyo, niwaambie kipindi cha utawala wa Kikwete, utawala wa Kikwete alileta kampeni uchaguzi wa wanasema sijui uchaguzi wa nini ule wa harakati sijui wa nini. Tulizungumziwa misikitini sie, tukaambiwa chama cha Chadema chama cha kanisa, tumpige Kikwete. Mimi nilinyanyuka nikasema acheni huo upumbavu. Kikwete si katushughulikia Wazanzibari na si Waislamu, katushughulikia yeye. Mtatuaminisha vipi kwa CCM chama cha Kiislamu? Acheni huu ujinga. Topic hii nimezungumza nikiwa Mwanza, msikiti mkuu wa Ijumaa Mwanza. Ndio nikaona bado Watanganyika mna ujinga, mnaingiziwa na CCM mnakubali. Juzi nimeona clip mbili, kuna yule shekhe mmoja msikiti mmoja wa Buguruni Mnyamani, aitwa Muhammad Idi yule, muda mrefu yule shekhe yule ni kwanza ni TIS, ni usalama, kazungumza vitu vya kijinga sana, na pia akatokea shekhe mwingine pia mjinga sana. Hawa hakuna siku kipindi mashehe wa Uamsho wako jela na mashehe wengine walinyanyua mdomo wao kipindi cha Magufuli na Samia kuwatetea hao. Walikuwa wapi? Sijawaona. Hata ushehe mkuu wa BAKWATA sikumuona. Leo mnatoka wapi kuja kuyasemea haya? Kumwambia eti anawaambia Mrema na Mbowe chama cha Demokrasia na Maendeleo, eti hawa wanajaribu kumwambia eti hatu usiangalie ushungi, sijui. Hawa sio mashehe jamani, hawa ni system ya mmoja ya serikali, ni watu waovu na wabaya na si Waislamu wa kweli. Hawa wapo kwa ajili ya system ambayo inaendelea kuwapotosha watu na wakuumiza Watanzania wasisimame kupigania haki zao. Ndio mkakumbuka juzi moja Sheikh Ponda alivyoandika barua twiti zake zile, nilipokuja juu mimi nikaongea ongea nikamwambia Sheikh Ponda, wewe aache tu haya, kama umeshindwa kusimama ukweli dhidi ya bandari, rasilimali za nchi zinapewa wageni, mbora muyaache, msilete ya kwenu kipindi hichi. Siku zote mko wapi? Sijamwona tena Sheikh Ponda kuja huko, hata kutwiti. Twiti yake nimeona juzi tu ya jana ile ya Sheikh Basale yeye alipofariki na tumemzika leo. Kwa hiyo Watanganyika, nakwambieni ukweli, mashehe nyie wajinga wajinga, mnatumiwa na system kwa maovu haya kuiuza nchi yenu. Acheni hizi habari, nakwambieni ukweli. Dada Maria, leo jana tumemsikia Ibrahim Kinana kazungumza ujinga
ndio.
Semee hili, akajaribu kuambia Chadema kwa tumejaribu kufanya nao mwafaka, maridhiano, na ajenda zao zote tumezipokea, lakini ajenda alizozitaja ni mbili tu, cha wale Watanzania waliowapa kesi za uongo kuwafunga, akasema tumewaachia, ni kesi mbili tu, akiwemo na yule ndugu yetu mmoja anaitwa Joseph nani yule ambaye leo ni mwaka wa tatu sasa anaenda. Maria
Simjui, labda mshabaha.
nani Joseph nani yule ambaye uko huko mpaka leo mwaka wa tatu, ambaye ana kesi ya mauaji, nikiwa ni mfuasi wa Chadema.
Ah, Sanga, Sanga, Sanga. Ndio.
Yes, ni kesi ile, na yuko mwingine ni kesi mbili tu, wamemwambia ni kesi mbili tu. Lakini mimi niwaambie kwa huyu mzee Ibrahim Kinana kayazungumza haya, ndugu zangu, amkeni, msipeleke fikra zenu kwenye chama cha Chadema. Aliotuumiza ni sisi, kwa sababu sisi Tulitaka upinzani uchukue nchi kuiondoa CCM madarakani. Mfano kama mimi mjahidi, mimi sio mwanachama wa Chadema, lakini nimpigia kura yangu Tundu Lissu, nikampigia mbunge wa Chadema, kwa sababu si Wazanzibari tunapiga kura tano, kama watu hawajui. Wazanzibari siku ya uchaguzi tunapiga kura tano. Tunapiga kura wa rais wa Zanzibar, tunapiga kura mwakilishi wa Zanzibar, tunapiga kura rais wa Zanzibar na mwakilishi wa Zanzibar anapiga kura mbili tu yeye. Anapiga kura ya mbunge wa muungano, anapiga kura rais wa muungano tu, kama hamjui. Mimi ni Mzanzibari lakini nimchagua Tundu Lissu, sio mwana Chadema mimi. Lakini Wazanzibari tunahitaji mabadiliko, hatutaki tena CCM na tunajulikana hilo. Tambueni hilo moja kama mjui Wazanzibari. Sasa leo Ibrahim Kinana anayasema haya, wale walioumiza kipindi kile tunaumizwa, yeye mwenyewe alishughulikiwa na Magufuli na Samia. Cha kwanza alishikishwa adabu, akataka kufuta chama, akaonywa, na alionywa mpaka na mtoto mdogo Ali Happy akasema, wastaafu nyewe mnawashwawashwa, mnataka kuharibu focus ya Magufuli, kaeni kimya. Leo huyu Kinana aliwazibiwa na Magufuli, akataka kufutwa chama na kutaka kuuawa na Magufuli walipomsema Magufuli ni mshamba, ni mkulima, ni mjinga mjinga, eti leo anatuonya sisi wananchi, wakati kipindi kile ya Mario uliongoza kumtetea wewe hawa, na Mario akakwambia usiwatetee hawa, unakosea hawa watu wabaya hawa.
Tuwatetee tu Mjahidi, sasa tufanyeje?
Hao wanapotushughulikia sisi na sisi tujiandae kuwashughulikia hivyo hivyo. Leo suala la mkataba DP World, wote waliosimama imara suala la kusema ukweli dhidi ya mkataba huu na makosa. Leo ndugu yetu Mshala yuko nje ya nchi, hatujui yuko wapi. Pamoja kaja hapa Peter Madeleka uko jela leo, amerudisha kesi zake za uongo. Mambo kuzi kafungua kesi hizi hizi mahakama za ovyo, yeye kaamini kwenda huko huko. Leo ashamtisha kutaka kufuta uwakili na mengine mengi. Mdude Nyagali katekwa polisi na wengine wengi wanazimishwa. Hawanayafanya haya kuwazuia wengine wasitokezee tena kukataa swala hili, na tumeona wametumia kila aina mbinu kuhalalisha uovu wa mkataba huu, mpaka sasa wanatumia watoto wadogo. Dada Maria Chongoro alisema
Ndio.
wote kataa mkataba ni maadui. Adui anahitaji kuumizwa, kama alivyosema Magufuli, akampiga Tundu Lissu risasi.
Kweli.
Ya kwa tujiandae kuuawa na kuumizwa wale wote wanaosimamia haki. Leo tumemwona chawa mmoja mjinga na mpumbavu huyu Mwijaku kamtisha Nay wa Mitego, kamwambia Nei, sasa hivi umeanzisha vita kwa sababu unampinga Samia mama. Mkitajua vita ndugu yangu si maneno, ina maana kuuawa.
Salama, thank you. How was your day, man?
Msitafsiri tunavyotaka nyie.
You good? Yeah, man, I'm good, man.
Leo Nei kamjibu vizuri tu, mimi sibishani na watu wenye tabia za kama malaya.
Mm.
Wewe sio mwanaume. Ungekuwa mwanaume ningebishana na wewe, lakini wewe sio mwanaume. Neka mtee. Sasa angalia hawa chawa. Na kuna kundi tumeliona juzi lina usajili rasmi chawa wa mama. Hichi itakuwa ni kikosi cha mauaji. Tunashindwaje sisi tunaitaka nchi yetu kumuondoa sisi madarakani, kuunda vikundi kama vya kwao na sisi tukawashughulikia. Mimi ndugu zangu mko hapa, amkeni, tuweni tayari na sisi kuunda movement kama za kwao. Kama wanawashughulikia wanaopigania haki, kwa nini na sisi tusiunde vikundi kuwashughulikia wao?
Nani aje awamshe?
Hakuna haja bwana, hakuna haja ya Mjahidi.
Najua hapo, lakini wao kuna vikundi, kuna kundi limesajiliwa chawa wa mama akiwemo na Mwijaku huyu, kina Kitenge, hawa wote watapewa bunduki watuumize.
Na Mungu bwana.
Msisahau usalama wa taifa sasa hivi uko Ikulu, wamepewa kinga zote. Ndio ukoona hawatoi siri za Samia kenda wapi, hawatoi siri hizi. Kumbe mama kanogewa na huyu mwekezaji huyu DP World bosi huyu kanogewa na starehe zake, anazifuata huku anahalalisha mengine zaidi. Nchi inauzwa, Watanganyika mlivyokuwa wajinga, mnanunuliwa, hongo zinawatesa, mnakubali kuisaliti taifa lenu. Watanganyika, mkeni, simameni imara kuhakikisha tunatetea rasilimali za nchi yetu. Mimi sitaacha kuambia ukweli siku zote, dada Maria. Amkeni, muda ni sasa, ni muda kuwashughulikia hawa watu kwa staili yoyote. Dada Maria, shukrani sana, asante.
Asante sana Mjahidi, shukran sana. Nataka tupate pia wachangiaji wengine. Sasa najaribu kuhakikisha kila mtu anapata muda, kwa hiyo nitakukaribisha Gervas, Child of God, alafu tutaendelea na Lucas. Gervas, changia, karibu.
Habari za usiku huu Maria,
Salama, karibu. Salama, karibu.
asante sana. Mimi kwanza labda niseme tu, nafikiri nimefurahia sana kusikiliza space ya usiku huu wa leo, kwa maana imeongea contents nyingi ambazo pengine sio rahisi hata mimi ningezisikia mahali popote. Kwa kuwa mengi yamesemwa, I will be very brief. Nilikuwa nasikiliza lakini nilitaka, sijajiandaa vizuri kwa sababu hili nimelikuta hapa. Swala la carbon credit inahitaji kutafsiriwa vizuri sana kwenye space hii ili watu waelewe uzuri wake na changamoto zake. Na kwa kuwa Tanzania sasa wanaingia kwenye hili la carbon credit, ni mikataba ambayo haitatofautiana na hii ya bandari ambayo sasa hivi tunapigia kelele. Mimi ninafikiri next time kuna haja ya presentation ya jambo hili, kwa sababu inawezekana watu hatuijui, ina complications zake. Kwanza unaposema eneo hili ambalo litaingizwa kwenye mradi ni wapi, na eneo likiingia masharti ni nini? Inawezekana okay, kwamba wale watu wa eneo lile ambalo wanaingia wanalipwa, lakini unapolipwa wewe uliyeingia mkataba, kama ni kijiji umeingia mkataba, wewe unapolipwa unajua umekatazwa nini kutofanya. Kwa hiyo ukikatazwa jambo hili, madhara yake ni nini? Nani anakubali kuingia kwenye mikataba ya carbon credit? Na kwa mfano kama ni nchi imeingia katika eneo ambalo watu wanaishi, madhara yake ni nini? Mimi nadhani ili watu inafaa walifahamu, kwa sababu kama hatujafahamu inawezekana tusiwe makini katika kulitafakari jambo hili, tukaona la kawaida, lakini wakati wa utekelezaji wake ndio tukaona kwamba kuna shida kubwa. Ndugu zangu, carbon credit kwa watu ambao labda wanajua kidogo, hata mimi sio mtaalamu sana wa masuala ya carbon credit, lakini I know a little bit about it, kwamba carbon credit kwa lugha ya kawaida kabisa ni kwamba kawaida miti inatumika katika ni kama carbon sink, ni kama inanyonya carbon ambayo iko angani. Miti kazi yake ndio hiyo. Hiyo najaribu tu iwe katika lugha ya layman. Sasa Kwa sababu tunahitaji sasa miti mingi kwa ajili ya kunyonya hewa ya ukaa katika anga zetu, hewa ambayo inazalishwa na mikono ya binadamu. Basi tunatakiwa miti ipandwe mingi na iliyoko isikatwe, ili tupate midomo mingi ya kunyonya hii hewa ya ukaa. Miti kazi yake ni kunyonya hewa ya ukaa wakati inajitengenezea chakula. Ni jambo jema sana katika hali ya kawaida na katika mikataba ya kimataifa kupunguza hewa ya ukaa, lakini kwa gharama ya nani? Je, kutokata mti inawezekana? Kupanda miti inawezekana, kutokata miti inawezekana? Sijui inasikika?
Unasikika, endelea. Unasikika, endelea.
Sasa hiyo mikataba inayoingiwa lazima ichambuliwe ya kutosha, kwa sababu wananchi wanapoishi katika maeneo yao, kiacha yale yaliyoko chini ya maeneo ya hifadhi ya misitu, wanatumia miti pia pengine kwa ajili ya labda ujenzi, kuni, na ni maisha yao, ndio livelihood zao, lazima utegemee miti, bao na aina mbalimbali. Sasa kama eneo likaingia katika miradi hii kama hiyo, maana yake usikate mti. Sasa hiyo ndio utajua wakati huo kwamba tumeingia katika miradi yenye masharti magumu sana, na maana yake utakapokata mti utakutana na mkono mkali sana wa sheria. Na bahati mbaya sasa hii miti amepewa nani? Kwa eneo gani? Nani amehusishwa wakati unaingia kwenye mikataba hiyo? Sasa unasikia maeneo mengi yanachukuliwa yanawekwa chini ya hifadhi za wanyamapori kama hii ya Masaini. Kisema wakati fulani huko nyuma tena walijadili sana bungeni, wabunge wa Masai walijaribu kukataa lakini walishindwa. Leo kazi inaendelea.
Yes, sir.
Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni wake up call.
Mm-hmm.
Hii jambo si jema.
Okay.
Mimi nadhani ili la miradi ya blue carbon napaswa kuipatia tafsiri kamili na wataalamu ili tusaidiane pale ambapo tunahitaji kupongeza ni sawa, lakini kumbuka kwa upande wa Watanzania, hewa ya ukaa inayozalishwa Tanzania sio ambayo inaharibu anga zetu, lakini mtu ambaye anatakiwa aingie carbon credit inawezekana ni Mtanzania, Mkenya na mtu ambaye, lakini yule anayezalisha haingii kwenye huo mkataba.
Okay. Mm.
Kwa mfano, pengine Marekani hawaingii, ndio wazalishaji wakubwa sana wa carbon ambayo inajaza anga zetu. Leo wanaoingia kwenye mikataba ni watu ambao pengine wanachangia kiasi kidogo sana au pengine hata hawachangii. Kwa hiyo mimi leo kwanza nilikuwa nilisemea hili baada ya kuliona kwamba ina umuhimu mkubwa sana. Nimefurahi sana na michango ya watu wengine kama swala la, nafikiri sina sababu ya kurudia waliotangulia Dr.
Sawa sawa.
Nshala, Joseph waliongea masuala ya kisheria, mengine yale ambayo wanayafahamu kutokana na miingiliano. Lakini tuseme kwamba kwa ujumla ninaanza kuogopa sana kuona kwamba sasa hivi ili kampuni hii ya Dubai ambayo inajiingiza sasa katika miradi mingi pamoja na hizi za blue carbon, lakini pia inavyoonekana wanataka kutawala kuhusu karibu pwani yote sasa. Kama sasa hivi wako Djibouti, utakuja huku South, labda huku Kenya, sijajua, ni kama nimeonaona na Fulani, kuna articles zinaonekana mitandaoni, ataingia pwani yote ya Tanzania na bandari zingine zote. That means hii ni yaani ni ku-expand utawala wao katika biashara hii katika eneo lote la ukanda wa Afrika. Hii kidogo pia ni hatari sana, lakini hilo sitaki kuliongelea kwa sababu pengine na ufahamu katika eneo hili si mkubwa sana. Lakini labda kwa usiku huu, Maria na wanaonisikiliza, niishie tu kwamba hili swala la carbon credit mimi kidogo limenishtua kwa maeneo ambayo wengine walishakataa.
Ndio,
Kuna vijiji waliokataa katika miaka huku nyuma. Hii biashara ilikuwa inafanywa chini ya makampuni kama REDS, kama shirika hayo ya uhifadhi kama REDS, lakini wengine walikataa kwa sababu walipowauliza maswali na masharti yakawa ni magumu kwao, hawawezi ku accommodate. Katika mkoa wa Manyara, eneo ambalo tu limeingia chini ya carbon credit ni eneo la kule bonde moja inaitwa bonde la Eda chini, ambako wanakaa Wahadzabe. Of course wananufaika kwa sababu wale watu wakati miti hawajengi nyumba za kudumu. Kwa hiyo to them it was an advantage kwamba mapori yabaki, wao pengine watapata mahali pa kuwinda, watapata mahali pa kutafuta chakula chao ambayo sio wakulima. Kwa hiyo wale walikubali ile project, lakini maeneo ya vijiji walikataa baada ya kuona masharti ni magumu. So when it comes as a large scale investment, we got to be alerted. Kwa hiyo mimi naomba katika hata space inayokuja pengine tuwatafute wataalamu ambao wanaweza kuliweka hili sawa ili watu wapate uelewa wa kutosha. Labda kwa jioni ya leo mimi niishie hapa. Asante sana.
shukran sana, asante sana Gervas. Naomba sasa nikukaribishe Child of God, karibu.
Nashukuru Maria na hope mnaendelea salama, lakini pia endelea kupongeza wewe na timu yako kwa ujumla kwa kazi njema ambayo mnaendelea kuifanya, kuelimisha, kuencourage na kujengea watu ujasiri kutokana na hii mijadala mbalimbali ambayo inaendelea kwenye Maria Space. Mimi sitaongea sana, mengi ambayo nataka niongee, nafikiri Mjahidi pia ameagusia gusia, kwa hiyo niende tu kwenye moja ambalo nataka niliongee na kushangaa. Kuna tweet moja naona umeitweet ya kuhusiana na nafikiri ulikuwa ni issue ya kina Warioba walipokuwa wameenda sasa sijui ilikuwa ni kamati ile kwenda kucheki hiyo issue ya Loliondo nafikiri
Tume ya rushwa, ilikuwa ya rushwa, ni ripoti yake kuhusu rushwa mwaka 1996.
ya na rushwa ya
Ndio.
1996 ya. So sasa unakaa unajiuliza kwamba serikali hii ina watu ambao walishatoa ripoti kama hizo, lakini ni serikali hii ya CCM na viongozi ni hawa hawa. Of course wanabadilika tu kutokana na majina, lakini ndio wale wale, rangi ya kijani. Sasa unajiuliza wanashindwaje kulearn? Tuna ule msemo wanasema kwamba watu wanalearn kutokana na makosa. Okay, mimi sipendi kulearn kutokana na makosa, napendaga sana kulearn kutokana na makosa ya wenzangu. Nikiona pale fulani kakosea na napenda kulearn, ingawa pia naweza nikalearn kutokana na makosa aliyofanya. Lakini hawa wanashindwaje kulearn kutokana na haya mambo ambayo ripoti hizi mbalimbali za watu makini kama wakina Warioba walitoa? Yani wanashindwaje kulearn hivi vitu? Okay, tumeona pia tuchukulie tu hii DP World, tunaona issue ya Djibouti na nchi nyingine za Afrika ambazo imeleta matatizo. Wanashindwaje kulearn? Yani unajiuliza hii akili wameweka wapi? Hivi ni kweli hawana hii akili au wanafanya makusudi? Kwamba ni kweli hawana akili ya kusema okay, kama twende Djibouti tukawaulize Djibouti, jamani, hao watu wametufuata, wanataka wafanye uwekezaji huu na huu, nyie mlishindwana wapi? Na Djibouti labda ikawapa facts kwamba bwana, sisi tulishindana hapa, mkataba huu uliingia hivi, wakatuambia hiki, na matokeo yake tukaona hakuna manufaa. Yani wanashindwaje kulearn kutokana na watu wengine ambao wamefeli na wa DP World? Yani kitu gani ambacho kinawasababisha wanakuwa na viburi vya kiwango cha namna hii? Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni kweli hawana akili au Wanaamua kufanya makusudi kwa sababu kuna manufaa makubwa personal, manufaa makubwa yale ya kwao binafsi wanaoyapata kuliko nchi. Na kama ni hivyo, wanashindiwa nini tu kuondoka kuachia haya madaraka? Kwa sababu hawastahili kukaa pale walipo sasa. Hawastahili kwa sababu vizazi na vizazi, tuna miaka 62, 63 ya uhuru sasa hivi, bado tunahangaika na matundu ya choo kupewa msaada na Wamarekani. Kweli matundu haya 10 ya choo tumepewa msaada na Marekani na bango linaandikwa kabisa. Bado tunahangaika na madawati, madawati haya tumepewa msaada na Marekani. Kweli kabisa. Hawa watu akili wameweka wapi? Mbona hivi vitu vingine havihitaji hata akili kubwa, havihitaji hata form mtu aliofika hahitaji hata form 4. Ni darasa la saba tu ya kawaida ya mtu kujua kwamba yule mwenzetu kule yalimtokea yapi, mbona walishindana na Jibu, mbona walishindana na DP, yalimtokea wapi? Hebu tuende tukawaulize kwanza. Na bahati nzuri ni Mwafrika mwenzetu. Let's go and learn what happened there. Yaani akili ndogo tu ya kiwango hicho wanashindwa kweli. Wanakuja na hizi bla bla kweli za kumaliza pesa za kodi za kuzunguka Tanzania nzima kuongea upumbavu wanaoongea. Wanahangaika nchi nzima kwenda kukusanya watu na madaladala, kukusanya watu, wanakusanya watoto wa shule kuwachosha. It's crazy. Hawa watu akili wameweka wapi? Nani ameturoga hii nchi? Kuna wakati mwingine mimi unakaa unamsikiliza Mjahidi mpaka unasema mimi nikawa namuelewa tu Mjahidi. Ni kama kuna vitu unaviongea Mjahidi unamuelewa kabisa, kwa sababu huoni akili hii ya hao viongozi tulionao, huoni akili hii ikitupa katiba mpya. I'm telling you, huoni hii akili ikitupa katiba mpya bila ya watu kuinuka na kuwachapa viboko hawa watu. Yaani huoni kabisa hii akili. Hii akili tu ya kushindwa kusafiri kwenda Djibouti kuuliza, ndio hii akili ikae iseme tutoe katiba mpya. Hii sioni kama hii akili itatoa katiba mpya. Nafikiri tuna kazi moja tu ya kufanya. Kuna methali moja ya Kichina inaongea issue ya peace. Wanasema amani inapatikana kwa njia mbili tu. Either kwenye round table tukae tuzungumze na akili zote zikae pamoja kusema tupate amani. Ikishindikana ni kwa njia ya upanga. Sioni CCM ikikaa kwenye round table na kutoa katiba mpya kwa amani. Sioni. Na kama wananchi hatutachukua hatua binafsi na kuwaondoa hawa wananchi wenyewe, tutakaa miaka 60 mingine hatuna katiba mpya. They won't do it. Kwa sababu wako so comfortable. Yani very comfortable kabisa, yani wako comfortable. Angalia rais anasafiri, pup, anaenda Dubai, hatoi taarifa, hafanyi chochote. Nani wa kumuuliza mtanifanya nini? Who are you to ask me? And those are questions wanajiuliza kwamba mtatufanya nini yani? Nyinyi mtatufanya nini? Tunajiita hapa, sisi ndo waajiri wako, mwajiri wa hivi. Yani kuna namna wana kiwango kikubwa cha dharau kwa wananchi hawa watu. Na why? Ni kwa sababu wananchi hawajaonyesha makucha yao. Wananchi hawajaonyesha makucha yao. Wananchi wamekuwa kama punching bag, wanatupunch tu sisi tumeduaa tu. Wanatuweka tunavyotaka, tumeduaa tu. Wana punch everywhere, wana punch kwenye nose, kwenye cheek, kwenye everywhere. And tumenyamaza tu, tunayaangalia. Maana kuna wakati mwingine namsikiliza Mjahidi hapa, nasema kuna uwezekano kabisa tungepata watu kama 100 wenye akili tu kama ya Mjahidi, nchi kuna uwezekano kuosha badilika. I'm telling you. Kuna watu kwa sababu kuna watu tunapiga nao selfie huku. Kuna watu tunapiga nao selfie, mtu akikutana sijui na Nape, akikutana nani anajiona amefika. Nimeona leo kuna mtu mmoja Facebook amekutana na JK Kikwete, ameshikana naye mkono tena anasema sitanawa mkono mwaka mzima. Unakaa unaangalia unasema kuna shida kwenye vichwa vyetu wa Tanzania. Kuna shida. Kama kuna watu wanafahamu historia ya diaspora ya Kongo wakati rais ni Kabila, watakuwa wanaelewa ninachokisema, watakuwa wanaelewa Mjahidi anachokisema. Kuna watu walijiorganize wakajiita combatant. Kwa watu wanaoelewa diaspora ya Kongo, hiyo combatant ilisababisha viongozi wote wa Kongo kutoa watoto wao Europe na Amerika. Walikuwa wakiwakuta watoto wao yaani wao combatant wakikuta Na watoto wa viongozi, wakijua hiyo nyumba itachomwa moto. Watu walihama, viongozi wa Kikongo walikuwa hawasafiri, walikuwa wengi Europe kiovyo ovyo. Wakikutana nao ni kuwapiga na kuwachapa. Sisi tukikutana nao ni kupiga nao selfie. Unajiona umekutana na mtu mzito mkubwa, kumbe umekutana na lijamaa lijizi linatuibia, linaua vizazi vyetu. Tutabadilika lini sisi? Yaani kwa nini sisi tukikutana na hao viongozi tunaona kama yani na hapo ndipo wanapotuona kwamba these people they are cheap. Wanatuona tuko cheap kwa sababu hiyo. Hawa sio watu wa kukutana nao na kuanza kupiga nao selfie na kuona umekutana na mtu mkubwa. Umekutana naye unamchapa spana, unasema mnachokifanya kwenye nchi sicho. Nimekutana na Mwigulu Nape, unaambia kuna mtu mmoja huko nani Clubhouse. Siku moja Nape alikuja huko pigwa pigwa maswali. Ni mzee tunamheshimu heshimu. Akaanza kumwambia Nape, tulikutana bwana, tukaanza kunywa nani kahawa bwana. Nani pale airport bwana, na vitumbua. Nikaanza kusema what kind of foolishness is this?
Eh? Oh, you want to key? You need okay.
Na ni mtu huyu ambaye wa viongozi wakiwa hawapo anachapa spana. Sasa unajiuliza hivi hizi akili zetu ni nani alituroga hizi akili hizi tulizonazo wa Tanzania? Nani alituroga? Nafikiri ifike kipindi tunayoyaongea mitandaoni, ukikutana na hao viongozi wayaone usoni. They need to see it from our straight face kwamba these people they are not happy, na ikibidi tunawaambia, umekutana napo unaambia mnachofanya ni ujinga, huu ni upumbavu, hii ni nchi yetu sote. Hakuna kumung'unya maneno kukutana na hawa watu, hakuna kuchekeana chekeana, hakuna sijui handshake za kipumbavu. Kuna namna sisi tunaona watu ni marafiki, especially nyinyi wanasiasa. Nimeona dada Catherine yupo hapa, especially nyinyi wanasiasa. Kuna wakati mnasema hakuna adui ya kudumu, hakuna sijui rafiki wa kudumu kwenye siasa. Mimi nawaambia kwa CCM ni maadui wa kudumu. These people they are enemies forever. Wametusababisha tumefika hapa tulipo kwenye hii nchi, na ndio maana sisi wao wanatuita maadui. Sisi tukikutana nao tunawachekea. Kwenye mioyo yao they don't love us, they don't like us. Yani they are always wishing kwamba naweza nimchome tu kisu afe, nikimkamata Maria na hii Maria special yake ni tu, yani that their wish, wasikie umekufa. Sisi ni miungu watu, eh? Tuna ile mioyo hakuna guys, hakuna, inabidi tu change kuna namna ambayo hata kama hatutaenda kwenye extreme ya mjahidi, lakini tufikie hata robo ya mjahidi. Yani kuna namna we need to change our mindset please. There is a way we need to change this mindset kwamba hawa watu wasiwe watu wa kuwachekea, they need to see from our face. Kuna wakati tukiongea mitandaoni wanasema wanaongea tu mitandaoni, na tukikutana nao tunawachekea, wanasema si unaona wanaongea tu mitandaoni hapa, lakini they need to see it and they need to see our real face kwamba tumechoka and we don't want them, na hatutaki kuona upumbavu unaendelea kwenye nchi yetu na tumewachoka. Thank you Damaria, nashukuru sana.
Asante sana, pole sana Child of God. Nimekuelewa, lakini kuhusiana na ule unafiki, lakini pia tukumbuke kwamba jinsi ambavyo malezi yale ambayo tunapewa kwamba sio vizuri. Kuna neno hilo mi nalijua sana hilo, kama ulivyosema, upande wa pili wanatuita maadui na vingine, lakini dawa yao sio, mimi ndo navyoamini, dawa yao sio hiyo ambayo unasema, ingawa wanakera, lakini actually kwa kuresist tu, kwa kutokubali wapa wanachokitaka kinawakera. Nadhani tunawafikia zaidi kuliko hata hii ya kusema kwamba utareact, kwa sababu unavyoreact ndio wao furaha yao kwamba wameweza kukuprovoke. Shukran sana, asante sana Child of God. Naomba nikukaribishe Lucas Yamat, alafu philosopher.
Asante sana Shangazi Maria, habari za siku mingi na habari za usiku huu.
Karibu. Salama, karibu sana.
Asante sana. Niungane na wenzangu tu waliogusia, kwa sababu sikuwa mimi sio mwanasheria, kwa hiyo siwezi kuzungumzia masuala ya kisheria, lakini inapokuja jambo ambalo mimi nina professional nayo, inabidi nije kwa ajili ya kuzungumza yale ninayoyajua kuhusiana na eneo hilo.
Kwa hiyo nawashukuru wengine waliotangulia kugusia zaidi kwenye masuala ya carbon credit. Mimi ni climate change economist na pia ni mtaalamu wa masuala hayo, lakini ni dude refu sana kulielezea, lakini niombe tu kwamba nitasema, alafu kama Gervans alivyosema kwamba tunahitaji labda siku ya kuzungumzia hiyo tuijue kiundani zaidi, basi tunaweza tukajiandaa kwa ajili hiyo. Lakini kwa utangulizi tu nipende kusema kwamba tusichanganye zaidi, kwa sababu kuna vitu viwili kwenye carbon. Kwenye carbon kuna kitu inaitwa green carbon, ambayo hiyo green carbon ni ile ambayo inatokea kwenye misitu, kwenye udongo na kwenye wanaita terrestrial ecosystem. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuna hiyo green carbon, lakini kuna carbon nyingine inaitwa blue carbon. Blue carbon ni ile ambayo inanyonywa na bahari na maeneo ya fukwe za bahari. Kwa hiyo hiyo ndio blue carbon. Kwa hiyo hiyo inayozungumziwa labda kama blue carbon ya UAE inazungumzia labda masuala yaliyoko pembezoni mwa bahari. Lakini tujue kwamba carbon credit ni kitu gani? Ni mfumo wa nchi zilizoendelea kusupport nchi ambazo zinaendelea, nchi ambazo zinaendelea au bado hazijaendelea sana, hasa hasa kuwapa pesa ili waweze kutunza misitu au kuweza kurejesha misitu iliyokuwa imepotea, lakini pia kuhifadhi hizi sehemu ambazo zinaweza zikanyonya carbon. Nafikiri Gervans alizungumzia kwa lugha nyepesi zaidi, lakini hili jambo sio jambo geni kwa sababu lilikuwepo tangu mwaka 1997 chini ya dude lingine lililokuwa linaitwa Kyoto Protocol, ambayo ilikuwa huko nyuma kabla hii tunaiita Paris Agreement, lakini ilikuwa ina majina mengine tofauti. Ilikuwa kuna moja inaitwa Clean Development Mechanisms ama CDM, lakini kuna hiyo nyingine ambayo inaitwa REDD Plus ambayo ni masuala ya forest sana sana pia. Na hii ya CDM ni kama hii tu ya carbon credit, isipokuwa ni imeboreshwa kutokana na changamoto ambazo zilionekana huko nyuma. Lakini lisipoangaliwa pia linaweza likawa na changamoto zaidi kuliko hata lile la kwanza, kwa sababu kuna masuala ya mengi sana yanayohusiana na utekelezaji, operational complications ya hiyo carbon credit. Lakini kwenye Paris Agreement ilipoanza mwaka 2015 iliweka article mojawapo ambao ni article 6. Ukisoma Paris Agreement kwenye article 6 utakutana na masuala hayo ya carbon credits, ambayo haizungumzi carbon credit kwenye hiyo sehemu yote, lakini inaitwa masuala ya voluntary and market mechanisms, non-markets. Kwa hiyo hivyo vyote viko kwenye hiyo article 6 ya Paris Agreement. Tanzania tuko washapu sana kwenye kusign, kwa sababu tulisign pia hiyo Paris Agreement, lakini pia tumeweza kutengeneza guideline na regulation ya carbon credit. Kwa mfano, kwa mwaka jana Tanzania iliweza kutengeneza regulation ya hizi masuala ya carbon ambao inaitwa the Environmental Management Act, ambayo kwenye regulation yake inaitwa the Environmental Management Act Control and Management of Carbon Trading Regulation of 2022. Kwa hiyo ukienda kwenye Labda unaweza ukagoogle tu kwa wakati wowote alafu ukaangalia ni nini kilichopo. Alafu ikatengeneza Oktoba hiyo hiyo mwaka jana ikatengeneza National Carbon Trading Guidelines ambazo sasa hizo ndo zina waongoza wale wanaofanya hiyo kazi ya carbon credit.
Labda tu nikuingilie kidogo hapo ili kwamba tuende sambamba na hiyo iliendana na Oktoba hiyo hiyo ambapo pia walikuja watu wa Dubai ambapo waliposaini sio tu ya DPW lakini walikuwa na sign hivi ya credit.
Naam, ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaona sheria zilikuwa zinaenda kufuatana na hii dili ambayo walikuwa naingia, kwa sababu ilikuwa hakuna guidelines.
Yeah,
Kwa hiyo hiyo mi naomba niiweke pia hapa, pamoja na kwamba unaongea kitaalam, lakini lazima tuiweke katika context kwamba hata sheria hizi ambazo nazizungumzia zimekuja baada ya hii dili kuwepo na kuonekana kwamba kuna shida ya kisheria.
yeah,
Labda tu kwa sababu kama ulivyosema tutakuja kuitafutia muda mwingine kuzungumzia, basi nitaomba ujaribu kuhitimisha kile ambacho unataka kukizungumzia ili tuweze kurudi kwenye mada yetu.
naam, sawa.
Asante.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hii biashara ni ya makampuni binafsi, kwa hiyo ni kampuni za kibiashara, kwa hiyo sio ni NGO, sio research organization ama sio nini, ni kampuni za watu binafsi. Tukumbuke kwamba huko nyuma kuanzia 2015 hizi nchi zilizoendelea zimepata shida sana kudeliver pesa za kusupport climate change initiative kwa nchi zinazoendelea. Kwa hiyo nafikiri wameona kwamba hii ndio fursa ya kutumia, kwa sababu kwao pengine ina control kubwa zaidi, lakini kwa matumizi ya nchi husika huenda ikawa ina changamoto. Sasa kwenye changamoto zinazoonekana kwenye hii masuala ya carbon credit, kuna masuala makubwa matatu. Moja ni swala la haki za binadamu. Tukumbuke pia Tanzania bado haina tafsiri ya indigenous people. Alafu indigenous people ni watu wanaoishi kwenye mazingira yenye maliasili na hata wengine sehemu zenye maji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni potential kwa ajili ya haya masuala ya carbon pia. Kwa hiyo inapotokea kwamba kampuni fulani imepewa hiyo fursa, wana
Mbagala, Mbagala, hatujamaliza Mbagala, akaja na kingine kale kanasemaje kamoyo, kumbe mmeokoka kweli kweli. Ule wimbo wa Diamond wa moyo unaimbwaje? Moyo eh? Moyo wako hebu niimbie kidogo. Anaimba pale Leaders Club namuona. Leo Mungu kambariki aliyetoka chini, mnamuita Freemason. Angekuwa ndugu yako. Yule kijana anafanya kazi usiku na mchana, yaani hata akiimba unamuona anaimba kweli. Akikatika Diamond ni anakatika kweli, yaani ni anakatika kweli, yaani unaona kabisa kwamba yule mtu amekata kiuno chake, yuko kazini anakata kiuno, anakatika kweli Diamond.
Kazi iko. Kazi iko.
Bwana makofi. Chapie Bwana Yesu makofi kwa Baba Nabii.
Hey, hello.
Unaweza kuungana naye kwa kudansi kidogo. Ay, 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 ay.
Tayari ina shida, lakini pia labda tu nikukumbushe Hawa ambao ni blue carbon wamekuwa na kashfa pia katika Papua New Guinea na nchi nyingine kwa kuonekana kwamba wametumia vibaya fursa hizi na wanajinufaisha huku wahusika wenye nchi wenyewe wa hiyo nchi ya Papua New Guinea na nyingine hawafaidiki. Kwa hiyo kuna mengi ya kujadili, lakini tunachokuja kuiona hapa ni kwamba tena hii inahusika moja kwa moja na familia ya Al Maktoum ya Dubai. Kwa hiyo najua umeongelea kwa mapana, lakini sisi tuko kwenye specific, lakini tunashukuru kwamba umeweza kuelewesha watu kwamba ni mkataba gani huu ambao tukizungumzia wa blue carbon. Asante sana.
Asante. Labda kwa ya mwisho, Kenya wamekuwa wakisita kidogo kufanya mambo, kuona Tanzania kwanza na kujifunza kwenye document zetu.
Ndio.
Kwa hiyo Kenya sasa hivi sisi tumeshamaliza mwaka jana, wao ndo wanahangaika sasa hivi ku ratify hizi process za carbon trading guideline na sheria regulation yao. Kwa hiyo wao lazima watachukua hizi zetu kujifunza kwamba changamoto zinaonekana kwenye nini. Asante.
Asante sana, shukran. Asante Lucas, nashukuru sana kwa mchango wako. Sasa naomba nije kwako Engineer Temu, karibu philosopher. Engineer Temu philosopher, unajiita mwenyekiti wa Chadema kata ya Kurasini, karibu changie. Okay, Joseph James, karibu. Joseph James,
Asante dada Maria, vipi hali?
salama, karibu.
Nasikika?
Unasikika, karibu.
Okay, pole na kupata mawazo mengi
Hamna, karibu, karibu sana.
ambayo yana wanuai mwingi. Hongera kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya. Nizungumze mambo machache. Kwanza umezungumza juu ya uchaguzi na CCM. Nadhani unamaanisha uchaguzi mkuu wa Tanzania wa kisiasa, nisije nikawa nazungumza kitu kingine.
Yes, uchaguzi wa kisiasa ndio hiyo hiyo.
Mimi baada ya kuobserve trend ya mageuzi na ukuaji wa demokrasia Tanzania kutoka 1992 tulipokubali, sijui niseme tulipokubali au tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi,
Beki wa timu ya Julai 26 mwaka huu kumefanyika mapinduzi mengine ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani rais wa Niger Mohamed Bazoum.
ninakuja na conclusion moja: ni ndoto ya mchana kusubiri katiba mpya ndiyo eti tufanye mabadiliko tunayoyataka katika nchi yetu.
Siku mbili baadaye, mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais nchini Niger.
Ni lazima tujue kwamba kwa maoni yangu katiba mpya ni sehemu ya hayo mambo ambayo tunahitaji kuyabadilisha, lakini tunayabadilishaje?
Michuano ya kombe la dunia la wanawake kwa mwaka 2023 inaendelea kwenye nchi za Australia.
Tumetegemea sana kwa muda mrefu katika narrative yetu kwamba katiba mpya ndiyo itakuwa kama solution, lakini baada ya kuangalia trend yetu tangu 1992 wakati ule wa tukiwa na National Convention for New Constitution ambayo baadaye ilikuja kuunda chama cha NCCR kilikuwa very powerful pale mwanzoni miaka ya 90 pale. Lile wazo CCM wakijua kwamba katiba mpya, oh, sorry, katiba mpya ambayo ni mpya kimaana ya mpya itakuwa ndiyo death certificate ya chama chao.
Michuano ya kombe la dunia la wanawake kwa mwaka 2023 inaendelea kwenye nchi za Australia na New Zealand. Na leo tunawaletea kwa ufupi rekodi ambazo zimeshavunjwa mpaka kufikia siku ya 9 ya michuano hii.
So since that time wameavoid kabisa kabisa kuwa na katiba mpya kwa makusudi. Wanatumia njia mbalimbali, wanakuwa kama wanataka katiba mpya, lakini si kweli.
Kocha mwenye umri mkubwa Ma Duc Chang wa Vietnam, ambaye yeye alitimiza umri wa miaka 73 mwezi uliopita, ndiye kocha mzee zaidi katika historia ya kombe la dunia.
Kwa hivyo kuendelea kutegemea kwamba tutapata katiba
Amempita Otto Rehhagel ambaye alikuwa na umri wa miaka 71 na siku 317 alipoiongoza timu ya taifa ya Ugiriki dhidi ya Argentina huko Afrika ya Kusini mnamo mwaka 2010. Teresia Alfred, Kwanza Production.
Michuano ya kombe la dunia la wanawake kwa mwaka 2023 inaendelea kwenye nchi za Australia na New Zealand. Na leo tunawaletea kwa ufupi rekodi ambazo zimeshavunjwa mpaka kufikia siku ya 9 ya michuano hii. Kocha mwenye umri mkubwa Ma Duc Chang wa Vietnam, ambaye yeye alitimiza umri wa miaka 73 mwezi uliopita, ndiye kocha mzee zaidi katika historia ya kombe la dunia. Amempita Otto Rehhagel ambaye alikuwa na umri wa miaka 71 na siku 317 alipoiongoza timu ya taifa ya Ugiriki dhidi ya Argentina huko Afrika ya Kusini mnamo mwaka 2010. Teresia Alfred, Kwanza Production. Nadhani tukiwapata wale waamuzi wa zamani ama wale malejendari, wao ndo wanaweza kutuambia.
Mbalu mwenye umri wa miaka 50 ama Doomsday.
Mbalimbali kukubaliana tuwe na kitu ambacho nakiita National Convention, yani kuwe na nini ya kitaifa ambayo italeta makundi yote pamoja, kwa sababu Shangazi Maria, tunachoathirika nacho katika Tanzania ni kukosa umoja. Wewe fikiria hizi kesi mbili nakupa. Kesi ya Shangazi Fatuma, kama wanasheria wa Tanzania independent lawyers hao walioko TLS, ukiachana ambao wameajiriwa serikali, wangekuwa na umoja, hilo swala la Fatuma lisingefika pale lilipofika. Hata sasa hivi ninavyosikia, nimeona barua zinazunguka, Mwabukusi ameitwa kwenye kamati ya maadili na mwanasheria mkuu ndiye anayemshtaki. Kama wanasheria wa Tanzania, Tanganyika Law Society, wangesimama kidete pamoja, no matter what, ili jambo lilikuwa dogo sana. Watanzania hatuna umoja. Inapompata mtu jambo moja, mnabaki watu wachache tu mnaohangaika kwenye mtaa, kwenye sijui nini, social media, release so and so, free so and so, hivyo hivyo nini nini. Wengine wanaendelea kunywa bia, yani people don't, wanajua ni la kwako, hata ndugu hata nani, wote wanakudesert as if umefanya jambo la kuchukiza mno. Hakuna umoja, tuko isolated na hakuna mtu, hata viongozi wa haya makundi ambayo tunayajua ya kisiasa, ya tuseme ya NGO au civil society na nini, hakuna mmoja ambaye amepata akili. Hata ukijaribu kuwaunganisha, watatafuta sababu ya kwa nini wasiungane. Umeona Shangazi Maria, swala la bandari, chama cha ACT wanatoa barua kwamba wao wanajitenga.
Ndio. Walisema lakini hiyo ni feki. Joseph, walisema ni feki.
Ni fake. Hiyo iliyosainiwa na Ado Shaibu ni fake.
Yes, walisema ni feki.
Okay, I'm sorry kama mimi sijaona hiyo official nini. Hiyo I rest my case. Siendelee na hiyo case. Lakini point yangu ni kwamba Hatuna umoja ambao umeshatokeza. Kila tukijaribu kuwa na umoja unakuwa frustrated. Of course wanaofanya hivyo unaweza kuwa ni deep state. Hii serikali kwa mbinu zake mbalimbali imejinfiltrate na frustrate umoja, lakini hatuna namna nyingine.
Ndio,
We need to reach each other katika separate groups, katika whatever, tuwe na kitu kimoja tu, sio lazima tuunganishwe na mambo yote. Shangazi Maria, we just choose one item. Kwa mfano wote tukasema uchaguzi unaokuja ni lazima, hata kama haiko tume, ni lazima uwe huru na wa haki na credible. Tukakubaliana sote hivyo, it will happen. Wanasheria hawa wakisema tunaamua sasa na victimize wanasheria wenzetu, we stand together. Mahakama na streams zote za mambo ya kisheria zinasimama, hakuna kugongewa muhuri wa mwanasheria, hakuna nini, nothing happens. Hakuna representation kwenye mahakama, hakuna kutetewa mtu, hakuna kitu, wanasimama pamoja. Hii kitu Shangazi Maria itaisha within hours. Utaona wana retract hizo barua tena, unaweza kuta wanasema hizo barua ni fake. Lakini kwa sababu tunakosa unity na umoja ni nguvu, process ambayo ya kubadilisha nchi yetu itakuwa ndefu na painstaking, itakuwa ya maumivu na ndefu unnecessarily.
ni kweli,
Kwa sababu mimi nakubaliana na wewe Shangazi Maria kwamba tuna mabadiliko katika nchi yetu tunayaweza kuyapata kirahisi kabisa kwa njia za amani kabisa, si tofauti, nakubaliana na wewe, lakini we need unity. Sasa unity tunaipataje? Tunaendelea na hii process ya kuelimisha, ya kujielimisha, tukapeana taarifa na kujielimisha na kuexpand outreach yetu katika kila kona, ili hatimaye iwezekane kuwaleta Watanzania pamoja, at least kwa kitu kimoja. Mimi sizungumzii kila kitu, ni jambo moja tu, tukasema hili no matter what tunasimama pamoja, that will be possible. Mwisho niseme kitu kuhusiana na haya mambo ya Dubai connection. Nilizungumza wakati fulani kwamba tunachokiona sasa hivi, tulichokiona kuhusiana na mkataba ulioliki, huu mkataba uliliki. Kwa hiyo intention ya serikali from a word go haikuwa na nia ya kuwa wazi.
ni kweli,
Marehemu Mkapa alikuwa na sera ya uwazi na ukweli, openness, truth and transparency. Haikuwa na nia hiyo, Shangazi Maria, haikuwa na nia hiyo katu. Ilikuwa inataka iendeshe mambo haya gizani. Na ukumbuke kule Dubai Expo walisaini MOU kama sikosei zaidi ya 30.
Ndio, ndio,
Na kwa msiofuatilia au wasiofuatilia, juzi juzi hapa tuliona picha United Arab Emirates, sijui ni kampuni gani ina sign either mkataba au nini na jeshi la wananchi wa Tanzania kusupply equipment.
ndio,
Tumeona mambo ya misitu hapa mlikuwa mnayazungumzia, hata hatujui ni nini. Wengine wanaanza kusema sasa ni carbon trading. Sasa mimi sijui nini kimesainiwa. Juzi hapa tukaona tena waziri wa nishati ndugu January Makamba wanasaini mkataba na kampuni nyingine ya Dubai, so ya Emirate, TPDC, shirika letu la mafuta. Shangazi Maria, sisi hapa Tanzania tulikuwa na refinery. Refinery ni mtambo wa kusafisha mafuta, upate petroli, upate diesel, upate mafuta meusi ya viwandani, IDO,
jua, najua, najua.
upate gesi hii tunaita LPG hii mnayotumia kupika majumbani, tulikuwa nayo hapo Kigamboni, a huge plant. Na kuwa na refinery maana yake ni kwamba unatoa ajira kwa watu wako wa ndani. Mkaanzisha department ya chemical and process pale Engineering University of Dar es Salaam. Moja wapo ilikuwa ni kutrain Mainjinia ambao watafanya kazi kwenye refinery. Tukaua, tukauza, si tukafanya nini? Sasa hivi naona mara unaona si mara kuna Taifa Gesi, mara nini, mambo mengi. Kenya wao refinery yao Shangazi Maria mpaka leo ipo. I've been there, nimefanya kazi pale kidogo, ipo na blending plant ya kutengeneza hizi oil hizi zote za viwandani na za magari wanayo mpaka leo, wame maintain. Sisi tukauza. Leo usishangae, usishangae kukaja kuwa kunajengwa hapa refinery. Sisi ya kwetu tuliua. Nigeria kulikuwa na makampuni, kuna makampuni makubwa ya uchimbaji wa mafuta na kuanzia wakati ule walisaini mikataba ikazuia kujenga refinery ndani ya Nigeria. Shangazi Maria, huwezi kuamini, kuna wakati Nigeria huwa kunakuwa na scarcity ya mafuta, hayapo,
Nafahamu sana
in spite kuwa ni nchi ya OPEC, member wa OPEC, hawana mafuta. Leo kumetokea sijui nini, Dangote ndio amejenga refinery, the largest naambiwa in the, I don't know, in the world or in Africa. Alhamdulillah, leo
Afrika eh.
in Africa ndio imejengwa leo. Sisi ya kwetu tuliua. TPTC wameng'ang'ana pale, mara mara wanafukuza watu. Kulikuwa na mkurugenzi huyu matarajio, kijana ni geologist, mtaalamu mambo, alikuwa huko Marekani anafanya kazi kubwa tu, wamemwondoa kisiasa, wakaweka huyo mtu. Kesho yake tunasikia unasainiwa mkataba na Dubai na Emirates. Tuna 54 billion, sorry, trillion cubic feet za natural gas iko hapo chini, na byproduct yake, Shangazi Maria, inatengeneza mbolea tunayohangaika hapa ku upgrade ukulima wetu. Vyote hivyo tunavyo. Dubai, Waarabu wengine wanasema tusiwaite Waarabu, si tuwaite nini? Race yao ni Waarabu nafikiri, Arabs.
Ni Arabs wanajiita United Arab Emirates, ni Waarabu, wala usisite kuwaita Waarabu.
Yes, they are.
Ehe,
Yeah, kuna watu hapo wanajisikia kuwa offended kwa
hapana, hapana,
wananasibisha Uarabu sijui na dini gani, sijui mimi, kwa sababu Tarek Aziz aliyekuwa deputy minister, prime minister wa Iraq alikuwa ni Mkristo.
ndio, lakini ni Arab, ndio,
Yeye ni Arabu, ni Mwarabu Tarek Aziz.
yeah, ndio,
Kwa hiyo sasa hawa wanajua, nilizungumza siku moja kidogo history, tunafikiri katika space hii, wanajua ukimkakati wa eneo letu na kilichopo, wanajua. These guys are not fools, sio imbeciles, sio watu ambao hawana akili, sio wanakuja tu kwa bahati bahati. Wanajua na wanatumia hii fursa ya Samia ameizungumza hapo hapo. Sitaki kuchukua line ya rafiki yangu zungumza hiyo line, watumia hiyo fursa na wako so fast na hiyo connection. Shangazi Maria, itatusumbua kwa sababu hawa watu, kuna nchi ambazo kuna evidence mahusiano yao hayo yanasumbua nchi, yameanza kupandikiza chuki ndani ya nchi yetu ambayo sielewi inatoka wapi, na serikali haijali, inachukulia poa tu.
ndio.
Tunaona watu wanaenda Dubai. Shangazi Maria, nani anawafinance? Wakitoka Dubai ndimi zao zimebadilika, nani anawasponsor? Ukiwa kama kiongozi unaongoza Tanzania, je, uko tayari kuona nchi na break kwa sababu tu ya DP World? You want to, unataka kutoa sadaka nchi yetu kwa sababu ya DP World? Unaona nchi inaanza wewe mwenyewe unaigawanya nchi, ukiambiwa unang'aka, wakati wewe ndio unafanya.
Wewe mwenyewe ndio umesaini mkataba unaobagua nchi kwa jambo ambalo ni la muungano. Unaulizwa, unang'aka, unaleta Uzanzibari sijui na Utanganyika. Wewe ndio umefanya hivyo. Badala ya kushtuka na kujiona kama mzazi umekosea, urudi kusahihisha, unashupaza shingo. Connection with Dubai. Kama hiyo haitoshi, unaanzisha mwenyewe mjadala wa kidini, wewe mwenyewe serikali. Watu wamealika mkutano, wamealika viongozi wote wa dini from all sects of religious divide in our country, wote umewaita. Serikali unaenda unawazuia dini nyingine kwamba ole wenu msiende pale, unawatisha serikali. Sio kwamba mtu yoyote, wewe mwenyewe unatumia deep state instrument zako za power ili hao waonekane kwamba ni wa dini, sijui ni wa dini gani. Unafanya mpaka unawapatia platform watu ambao wangesema kutoka upande wa upinzani maneno wanayozungumza sijui kina shehe nani yale, wangekuwa tayari wameshasumbuliwa, lakini wanasaidiwa, wanapata platform kupanda mbegu ya chuki. Huyu mkataba, Shangazi Maria, hauna dini, hauna kitu chochote kinachohusiana na dini yoyote. Bandari ni mali asili ya nchi ya Tanzania. Sote, makundi yote ya jamii bila kujali, yanatakiwa yafaidike na bandari zetu. Lakini connection with Dubai inataka kutuletea zama katika nchi yetu. Mwalimu Nyerere, wakati Mwinyi akiwa rais, kulitokea hoja ya Zanzibar kujiunga na Organization of Islamic Community, ikatuletea shida. Mwalimu akatokeza akasema, jamani, foreign affairs ni mambo ya muungano, inayotakiwa kujiunga ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio Zanzibar peke yake. Ilitaka kubreak huo umoja wanaoita umoja wa nchi, ikawa resolved. Leo wanataka kutusacrifice tena tena, sio tu Zanzibar na Tanganyika, lakini hata kudivide community zetu ambazo tumecoexist, tunaishi kwa amani, kwa upendo na furaha, tunaenda kwenye harusi zote, tunasherehekea kila kitu, lakini mtu mmoja mwenye pua ndogo anakaa anataka kutukuza kwa gharama ya mkataba wa DP World. Hiyo Shangazi Maria inatia huzuni, and I hope, natumaini kwa Tanzania walielewe hili na washtuke kuingizwa kwenye huu mkenge. Asante sana Shangazi Maria.
Shukran sana, asante sana Joseph. Naomba nikucheki tena engineer, philosopher engineer Temu upo? Okay, naona Navaya pia aliomba mic akashuka. Sasa kabla hatujamaliza space yetu, nilikuwa nimepin hapo jambo muhimu sana. Kuna hii ya carbon, mambo ya carbon, blue carbon UAE ambayo inaonekana kwamba iliweka mkataba na kampuni, I mean, na serikali ya Papua New Guinea, na hiyo serikali ya Papua New Guinea, hii ni article ya November 2022 inasema kwamba hii ya Papua New Guinea ilianzishwa, I mean sorry, hii Blue Carbon imeanzishwa 2022 Oktoba. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tuna sign, tulikuwa tuna sign na kampuni ambayo imeanzishwa mwezi huo huo. Na pia inaeleza kwamba katika mkataba huu ambao ulikuja kuvuja, huyu waziri alienda Dubai akasaini mwenyewe, na hii tayari ilileta mzozo kwamba mtu anaendaje kusaini nje ya nchi na hajawasiliana na wenzake. Lakini katika mkataba huu kuna kipengele ambacho kinasema kwamba maliasili ambazo zinahusiana na misitu itaendelezwa, kutunzwa na kufanyiwa kazi na hawa blue carbon, ambapo sasa ni moja kwa moja kile ambacho tunakiongelea ni kama vile inaipatia rasilimali Na ardhi kwa blue carbon badala ya labda taifa yenyewe kuisimamia. Kwa hiyo narudia tena, kuna umuhimu sana wa kuona hii mikataba, kwa sababu inawezekana hawa ndugu zetu wameenda wamesign huko na kama wengine wanasign Dubai, alafu baadaye tunakuja kuambiwa kwamba rasilimali hizi zimeshahamishwa na sasa kuna mtu mwingine ambaye anaisimamia. Kwa hiyo nimeipin pia hapa ndani ya space hii pia inaandikwa Dubai Connection Papua New Guinea. Kwa hiyo muisome hapo, na kuna link baadaye nitakuja kuweka ya article nzima. Naomba watu wajitahidi kuisoma. Basi naomba kwa sababu leo ni siku tayari ni bado ni mwanzo wa wiki, basi tuweze kumaliza mapema. Niwashukuru sana wachangiaji wote, na niwaombe wale ambao hawakupata nafasi ya kuchangia wajitahidi next space wawai, waombe mic mapema, na nitoe shukrani kwenu wote ambao tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa wale ambao walikuwepo wakaondoka, kwa wachangiaji wote, wasikilizaji, niwashukuru sana, na tutaendelea na space ijayo siku ya Alhamisi. Nawatakia usiku mwema, asanteni na kwaherini.